Baba, ngoja niseme
Mimi.
Kasari.
za ndani kabisa. Sasa hivi kuna mvurugano mkubwa sana kutokana na katiba hii ambayo imetoka. Transformation sasa hivi zinaenda kuvuruga ile transformation, kuna vitu vinaanza vinavutana. Si unafahamu zile gravity zile?
Lakini kuna Lakini kuna
Ya, kuna mtu anataka kwenda kuingia pale pale kwenye transformation, kwenda kuathiri, atoe athari kwenye transformation.
ne. Lakini Lugano kuna mtu atakwambia
Lakini wakati huo anaenda kusainishwa Elie Mpanzu Kibisawala. Kwanza Elie Mpanzu ametoka kufanya vizuri mchezo wa kwanza ambao alibeba Simba kama mkombozi wa ng'ambo, ilikuwa mchezo dhidi ya Singida Black Stars.
Mm.
Mchezo ulikuwa mgumu sana.
Ndio. Ndio.
Baadaye akawa na flow nzuri mpaka mchezo wa mwisho, na baadaye anakuja kuongezewa mkataba.
Ndio.
Maana yake ni nini? Ni wakati ambapo mashabiki wa Simba wanamfurahia Elie Mpanzu Kibisawala, na ndio kipindi ambacho mwekezaji anajitokeza.
Mm.
Hapo kuna maswali ambayo unaweza ukajiuliza.
Ndio.
Kitu gani kinamsukuma kwenda kumsainisha? Na pale hakukuwepo na mwenyekiti wa klabu ya Simba, kulikuwepo na bodi ya wakurugenzi wa Simba, CEO wa Simba Zubeda alikuwepo, si ndio?
Murtaza Mangungu. Ndio.
Ndio.
Alikuwepo Crescentus Magori,
Ndio.
Mwenyekiti wa bodi ya Simba.
mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Ya wakurugenzi ya Simba.
Lakini pia kuna Mo Dewji ambaye alikuwepo. Yaani hizo taratibu zimekujaje sasa hivi? Kwa nini kwa Elie Mpanzu tu peke yake? Hapo kuna kitu. Hapo kuna kitu kinapitishwa au kuna kitu kinatengenezwa.
Manake watu hawaruhusiwi.
Iliwekwa picha ya Mohamed Dewji kwamba kuna jambo kubwa muda fulani, lakini hakuwekwa Elie Mpanzu.
Ndio.
Baadaye tukaja kuona Elie Mpanzu ameongeza mkataba akipiga picha na Mohamed Dewji. Ina maana wameua kelele za kwanza za Mpanzu kuondoka, moja.
Ndio.
Mbili, wameua kelele za kwamba Mohamed Dewji hayupo sambamba na club. Yaani kitendo cha kusema
Bada sawa. Tukiendelea kusalia hapo hapo kunako klabu ya Simba Lugano Israel. This week mnyama Simba wameboresha mkataba wao kwa mchezaji wake Lampanzu Kibisawala, ambaye kulikuwa kuna story nyingi sana, heka heka zilikuwa nyingi sana kwamba wangezubaa kidogo tu watu wangepita naye shwa, lakini mnyama Simba chini wa rais wa heshima Mohamed Dewji akaonekana pale hadharani akiwa amepiga picha mubashara kabisa, zimependeza kweli kweli, na mchezaji huyo Mpanzu.
Elia Kibisawala.
Sitofahamu imeibuka by the way, watu wanahoji vitu vingi sana kuhusiana na Mohamed Dewji ameonekana kwa Mpanzu, mbona tukumuona kwa wachezaji wapya wa Simba ambao wamesajiliwa msimu huu? Imekaaje hilo gani?
Kiukweli kabisa ina ukakasi. Ina ukakasi kwa sababu ukiangalia turudi nyuma tuangalie usajili wa Simba dirisha kubwa. Ulikuwa unasajiliwa kwa staili gani? Si ndio?
Ndio.
Dirisha kubwa.
Mm.
Tukiachana dirisha kubwa tuje dirisha dogo. Wachezaji wamesajiliwa kwa staili gani? Je, kuna sehemu ambapo tunamwona Mo Dewji alionekana akionekana akiwasainisha wachezaji mikataba?
Mm.
Lakini mbaya zaidi ni yale mazingira ambayo yalikuwa yanazungumzwa. Unajua maneno yanazungumzwa, wanasema za ndani. Umeelewa?
Ndio, ndio.
Mzigo umetoka kwa sababu ya kuuzwa kwa wachezaji. Yaani kuwanunua hawa kina Libasse Gueye, kina Eliseti Aura na wengine kina Kibabage, umetokana na kuuzwa kwa wachezaji kina Kibu Dennis, kina nani ndo wameuzwa, ndo imepatikana hiyo pesa.
Mm.
Na yaliyokuwa yanazungumzwa kwamba mwekezaji ameshindwa kufanya nini? Amekausha, hajatoa mzigo.
Mm.
Za ndani sasa zilikuwa nazungumzwa hizo.
Ndio, ndio.
Sasa angalia utambulisho wake, kina Libasse Gueye hakuonekana akiwa mbele akiwasainisha. Zilionekana picha tu, si ndio? Hata kuna mtu alionekana akiwasainisha wale watu.
Mm.
Maana yake ule ndio ulikuwa utaratibu.
Sikuona mimi.
Kwa nini kwa Elie Mpanzu? Unajua kuna vitu ambavyo unahusanisha navyo. Ndio maana kuna mazingira ambayo ukimuona mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu anakuja kuonekana kwenye kulaumiwa tu kipindi ambacho timu imefanya vibaya, si ndio?
Ndio.
Na ingekuwa imefanya vibaya timu usingeona mtu anaenda kumsainisha Elie Mpanzu Kibisawala.
Mm.
Itabidi labda ingeongezwa kimya kimya hiyo. Sio, unanielewa vizuri?
Mm. Ndio.
Lakini wakati huo anaenda kusainishwa Elie Mpanzu Kibisawala. Kwanza Elie Mpanzu ametoka kufanya vizuri mchezo wa kwanza ambao alibeba Simba kama mkombozi wa ng'ambo, ilikuwa mchezo dhidi ya Singida Black Stars.
Mm.
Mchezo ulikuwa mgumu sana.
Ndio. Ndio.
Baadaye akawa na flow nzuri mpaka mchezo wa mwisho, na baadaye anakuja kuongezewa mkataba.
Ndio.
Maana yake ni nini? Ni wakati ambapo mashabiki wa Simba wanamfurahia Elie Mpanzu Kibisawala, na ndio kipindi ambacho mwekezaji anajitokeza.
Mm.
Hapo kuna maswali ambayo unaweza ukajiuliza.
Ndio.
Kitu gani kinamsukuma kwenda kumsainisha?
Na pale hakukuwepo na mwenyekiti wa klabu ya Simba. Kulikuwepo na bodi ya wakurugenzi wa Simba.
Murtaza Mangungu.
CEO wa Simba Zubeda alikuwepo, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Alikuwepo Crescentus Magori,
Ndio.
Mwenyekiti wa bodi ya Simba.
mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Ya wakurugenzi, yes, ya Simba.
Lakini pia kuna Mo Dewji ambaye alikuwepo. Yaani hizo taratibu zimekujaje sasa hivi? Kwa nini kwa Elie Mpanzu tu peke yake? Hapo kuna kitu. Hapo kuna kitu kinapitishwa au kuna kitu kinatengenezwa.
Manake watu hawaruhusiwi kuwepo.
Sio hawaruhusiwi. Ndio maana nimekuuliza kama utaratibu ungekuwa huo toka kipindi cha nyuma tusingehoji chochote.
Manake unatamani kuona, mbona tukumuona Mo Dewji kwa Anicet Oura?
Hatukumuona. Libasegea hatujamuona. Kwa nini kwa Elie Mpanzu?
Kwa kipa.
Baba, ngoja niseme za ndani kabisa.
Kasali.
Sasa hivi kuna mvurugano mkubwa sana kutokana na katiba hii ambayo imetoka. Transformation sasa hivi zinaenda kuvuruga. Ile transformation kuna vitu vinaanza vinavutana.
Lakini kuna Lakini kuna
Tunafahamu zile gravity zile. Yeah, kuna mtu anataka kwenda kuingia pale pale kwenye transformation, kwenda kuathiri, atoe athari kwenye transformation.
Lakini Lugano, kuna mtu atakwambia Mo Dewji ndio anatoa mpunga.
Unajua hoja ya kutoa mpunga tunaweza kuiachia watu wa Simba, lakini kwa sababu mimi nilishuhudia, si ndio, kwenye mkutano wa mkuu wa Simba, the sehemu ambako pesa ya Simba inatokea kwa wadhamini.
Inatokea wapi Simba? Simba hela inatoa wapi?
Hiyo bilioni 29 ambayo inazungumza ya Simba kwenye bajeti yao, Mo anachangia bilioni 6.
Ndio.
Bilioni 6 ndio imeonekana pale anaichangia, na alikuwa ameshatoa hata mapema bilioni 6. Hebu kwenye bilioni 29 toa bilioni 6, unabakia shilingi ngapi?
Bilioni 23.
23. 23 Simba ijiongozi.
Sasa kuna zile pesa zingine jaki.
Ndio hiyo sasa, hiyo sasa.
Tajiri anatoa tu bana, nendeni.
Hizo pesa ndo hapo unajiuliza zinaingiaje? Anachukua zinaenda kwa nani? Ndo anakuja kuzidai baadaye. Sasa hivyo vitu ndo unakuja kujiuliza. Wanavyosema anatoa pesa kwenye mkutano mkuu ulisema kwa namna hiyo. Je, kuna kitu ambacho kimebadilika na hicho? Kama mkutano mkuu unazungumza mapato na matumizi ya klabu, ile ndio picha halisi ya pesa ambayo anaitoa. Hiyo nyingine kwa nini asiseme kama bwana pamoja nachangia na hii inafikia kiasi fulani? Maana yake mimi kitu ambacho niko nacho bilioni 6, tena ni mkutano mkuu uliopita ndio imezungumzwa hiyo pesa. Kipindi cha nyuma ilikuwa chini hapo. Je, Simba inaweza kujenga kwa bajeti ya hiyo? Maana yake ana mchango ndani ya klabu ya Simba, si ndio? Ana mchango, lakini sio kwa asilimia zote. Kwa hiyo kusema Simba inaendeshwa na mtu mmoja sio kweli, ile ni taasisi, umeelewa? Kwa hiyo mimi binafsi ninadhani kunaleta maswali mengi sana kuhusiana na tukio tu la Elie Mpanzu Kibisawala kwenda kujitokeza tu Mo Dewji mwenyewe kwenda kumsainisha.
Ndio.
Kumbuka sio mchezaji mgeni, ni mchezaji ambaye yupo anaongezewa mkataba. Kwa maana yake hata ingepigwa picha kama ilivyokuwa kwa watu wengine ingeenda, lakini ukiangalia nyuma yake ni kwamba tayari ni mchezaji ambaye watu wa Simba naona kama karudi, analeta furaha. Nakwambia kuna matukio mengi ambayo yameshapita huko kuhusiana na mazingira namna hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawafikirisha watu kwamba kuna kitu kinataka kupitishwa au kinataka kuletwa.
Ah, kitu gani hicho?
Unajua?
Anyway, sitaki kujudge sana, lakini binafsi naweza nikawa na maoni tofauti kidogo.
Ndio.
Kwanza mara mwisho kama nina kumbukumbu nzuri kumuona Mo Dewji akipiga picha ama akionekana wakati wa usajili wa mchezaji, nadhani ilikuwa ni ujio wa kurudi kwa Louis Miquissone, kama nina kumbukumbu nzuri.
Ndio.
Kama nina kumbukumbu nzuri.
Hapa katikati hajaonekana muda mrefu kweli kweli.
Yes.
No.
Ulimuona alikuwa anasaini mkataba na Luis Miquissone.
Yani walipiga, yani picha za utambulisho za Miquissone na ndo Mo alikuwepo.
Alikuwepo na yenyewe.
Tena alianza kuipost, kuivujisha yeye kama na kumbukumbu nzuri.
Ndio.
Yaani walisema wanamtambulisha mchezaji saa ngapi, sijui kwa saa 5 au saa 6. Alafu picha ikaanza kwa Mo, ndio ilianza kupostiwa akiwa na Louis wakiwa ofisini, kama na kumbukumbu nzuri lakini.
Ndio.
Lakini tukirudi sasa kwenye uhalisia, kumekuwa na kelele nyingi sana, unajua tangu dirisha kubwa tangu dirisha dogo kwamba Mo Dewji sijui hela zilizotumika, I mean hapokei simu za viongozi, pesa zilizotumika
Ndio. Ya, ndo sasa hivi inasikika sana hiyo.
ni zile ambazo zimewauza wakina Ahoua na nini na nini, mambo yakawa mengi sana. Lakini baadaye nilikuja kumsikia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Crescentius Magori akizungumza kwamba watu waache kusikiliza tetesi za mitandaoni ama tetesi ambazo zinaendelea nje. Hii inawezekana ni moja ya vitu vya kuclarify kwamba Mo Dewji bado yupo na Simba sambamba. Tuko vizuri? Tukio ambalo wamelifanya jana, wameua ndege wawili kwa jiwe moja.
Juzi.
Moja, Elie Mpanzu ilisemekana kwamba inawezekana akaondoka mwishoni mwa msimu.
Ndio.
Tuko vizuri? Kwa sababu alikuwa na mkataba ambao unaelekea mwishoni.
Mwishoni.
Ndio.
Na tayari kulikuwa na tetesi kwamba watani zao Young Africans wako tayari
Kutia mzigo.
kutia mzigo kwa Kibisawala.
Ndio.
Na hata kuna kipindi fulani hivi ligi ilisimama, nadhani msimu huu, mwaka jana. Ligi ilisimama hivi kukawa na taarifa kwamba hajapewa gari, sio hajafanya nini, mara Young Africans wanataka kumchukua na nini, tetesi zikawa nyingi. Kwa hiyo tayari kulikuwa na pressure kubwa sana. Kwanza kwa club kumpoteza mchezaji ambaye inawezekana ni tegemezi kwa asilimia kubwa kwa kipindi hiko.
Ndio.
Pili, baada ya matukio mengi kutokea kuhusiana na Elie Mpanzu, ikaja issue ya Mo Dewji tena kwamba hajatoa mzigo dirisha dogo. Ina maana hapo wamekuja kuua ndege wawili kwa jiwe moja. Hata tiza yao kuelekea kutoa taarifa ya kuongezewa mkataba, aliwekwa Mohamed Dewji, hakuwekwa Elie Mpanzu kwenye ile tiza.
Kwenye press.
Tuko vizuri?
Ndio.
Iliwekwa picha ya Mohamed Dewji kwamba kuna jambo kubwa muda fulani.
Ndio.
Lakini hakuwekwa Elie Mpanzu. Baadaye tukaja kuona Elie Mpanzu ameongeza mkataba akipiga picha na Mohamed Dewji. Ina maana wameua kelele za kwanza za Mpanzu kuondoka, moja.
Ndio.
Mbili, wameua kelele za kwamba Mohamed Dewji hayupo sambamba na club. Yaani kitendo cha kusema tajiri hayuko sambamba na club umetengeneza mgawanyiko wa mashabiki, unawatia wasiwasi mashabiki, unawatia pressure mashabiki wa Simba Sports Club.
Ndio.
Ina maana ni namna gani ambavyo wanaweza kuituliza hii pressure, wakaamua kufanya kile ambacho wamekifanya. Kwa binafsi, issue ya Mohamed Dewji na mwenyekiti wa Simba kwa maana ya Murtaza Mangungu, binafsi sidhani kama wana shida. Yaani sina imani kubwa sana hivyo kwamba wana shida, kwa sababu nimewaona kwenye matukio mbalimbali wakiwa pamoja, ikiwemo Simba Day, tuko vizuri, walikuwa pamoja na tuliona wakizungumza. Hata ukimuuliza Murtaza Mangungu, nadhani ilikuwa kwenye mechi, nadhani kuna mechi moja ilikuwa inamalizika pale Benjamin Mkapa, nadhani kimataifa, alishawahi kuulizwa hilo swali, akasema kila kitu kwenye club kiko sawa. Kuto kuwepo kwa Murtaza Mangungu kwenye matukio mbalimbali ambayo ya club inawezekana pia ni ubizi wa mambo mengine. Hawa ni viongozi wa hii timu, lakini wana mambo mengine ambayo wanayafanya nje ya uongozi wa hii timu.
Ndio.
Tuko vizuri? Sio timu hii tu, hata Young Africans kwenye ile bodi yao. Tuko vizuri? Wao pia wana majukumu mengine tofauti na kuisimamia club ya Young Africans.
Ndio.
Ina maana hawa watu ndio maana wanapeana ratiba, inawezekana wanapeana ratiba kwamba michezo hii sisi tutakuwepo, mchezo huu mimi niko free nitaenda mchezo, kwa sababu kila mtu ana majukumu yake.
Ndio.
Na bahati nzuri zaidi Murtaza Mangungu pia ni mtu wa kusafiri sana. Kuna mechi moja nadhani kwa Young Africans hakuwepo kabisa uwanjani, lakini alikuwa kwenye mkutano wa TFF.
Zanzibar kule hakuwepo.
Ulikuwa ni mkutano mkuu kama na kumbukumbu nzuri hapa katikati.
Au uchaguzi ulikuwa.
Ulikuwa wa uchaguzi. Ina maana aliwakilisha club kule kwenye uchaguzi.
Kule kwenye uchaguzi. Ndio.
Kule walienda viongozi wengine, na ndio maana kuna viongozi wengi kwenye hivi vilabu kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Kwa binafsi kuhusiana na issue ya Mangungu na Mohamed Dewji, naweza nisikae sana huo upande kwamba wana shida au nini, lakini kwa issue ya Mohamed Dewji kuonekana kwenye zile picha, binafsi naamini ni moja kati ya vitu ambavyo vimeenda kuwapa aweni mashabiki wa Simba Sports Club baada ya kumuona tajiri yupo karibu na klabu yao, tofauti na vile ambavyo walisikia hapo nyuma.
Ndio. Sana. Kwa
Okay. Kikubwa ni ile ambayo tunaizungumza. Tunajiuliza maswali kwa sababu sisi ni waandishi wa habari, lazima tufahamu kuhusiana na kinachoendelea sasa hivi, na tunapata taarifa kwamba kuna mvutano ndani Kwa ndani, hasa kuhusiana na hii katiba ambayo imetoka. Kuna namna ambavyo mambo yanazungumzwa, kuna kitu ambacho huenda kinaweza kutokea huko baadaye, lakini kwa mashabiki wa Simba wasije wakaingia kwenye mtego, hasa kwa kumpuuza hata mwekezaji, si ndio? Mimi binafsi naheshimu sana mchango wa Mo Dewji kwenye mchango mkubwa aliofanya ndani ya klabu ya Simba. Unajua Simba ilikuwa imepitia mambo magumu sana, imefikia hapo, lakini bado pamoja na kuheshimu mchango wa mwekezaji, lazima waanze kuhoji baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinatokea na kupotea. Yani kuna kipindi kama umezungumza hapa Rani Jackson.
Ndio.
Walikuwa nasema apokei simu, manake kuna vitu vilikuwa na kukamishwa ndani ya Simba, si ndio? Waanze kuhoji kwa nini hii taarifa inatoka hivi, lakini kwa nini pia kinatokea hiki ambacho kinatokea sasa hivi?
Sawa.
Kwa kuna vitu ambavyo tunavyotoa hivi, manake waanze kuchukua kwamba kuna alamu ambao waanze kujua huko ndani, yani hakuko sawa sawa, kuna vitu haviko sawa, huenda kuna kitu ambacho kinataka kupitishwa au kunataka kuingizwa.
Sawa. Utamu wa ligi kuu pale nchini.